Aliposafiri kutoka nyumbani kwake katika kaunti ya Kisii hadi Nairobi kutafuta matibabu, Stephen Maraga hakujua kwamba upasuaji ambao aliuhitaji umemletea dhiki zaidi badala ya faraja aliyotumainia. Operesheni hiyo iliharibu mishipa kwenye sikio lake na kumlazimu kusafiri hadi India katika juhudi za kurekebisha kosa hilo la madaktari. Mary Muoki na taarifa hiyo.
Masaibu ya Stephen Maraga yalianza mwaka wa 2014 nyumbani mwake kaunti ya Kisii. Akiwa usingizini, popo walikojolea paa na mkojo huo ukamuingia sikioni. Baada ya siku chache, sikio lilianza kumuuma na akatembelea vituo vya afya kutafuta usaidizi. Alitembelea hospitali moja hapa jijini Nairobi ambapo masaibu yake yaliongezeka.
Coptic Hospital, which is just near Kenyatta National Hospital. They received me well, and I went to theater with high hopes that my condition will now improve. Dr. Chandu came to my bedside and said, "Steve, have you looked at the mirror?" I said, "I've not looked at the mirror." Then he gave me time to look at the mirror. What I saw really made me sad because my mouth was twisted to the right side and my eye could not blink.
Lakini kinyume na matarajio yake, upasuaji huo haukuenda vema. Alipoamka kwenye chumba cha mapumziko baada ya operesheni, ilikuwa ndio mwanzo wa safari ya majonzi kwake yeye na familia yake.
So in India, 2017, March, I was operated on the ear once again. They found out that the ossicles in the eardrum had been broken at Coptic Hospital.
Maraga sasa hutembelea hospitali ya rufaa ya Kisii kupokea mazoezi ya misuli iliyoathirika.
Last year, December, after he undergone surgery at India, where the pseudo nerve of the facial nerve was repaired. From there, we just recommend just to start physiotherapy for facial muscle relaxation and for better prognosis.
Idadi ya Wakenya wanaosafiri nchi za nje kupata matibabu inazidi kuongezeka kila uchao. Na japo utoaji wa huduma za afya nchini umeimarika kulingana na hapo awali, vipo visa vya Wakenya ambao upasuaji waliofanyiwa kuwatibu uligeuka na kuleta majonzi. Kisa cha hivi karibuni ikiwa ni hospitali ya Kenyatta ambapo mgonjwa alifanyiwa upasuaji wa ubongo kimakosa. Mary Muoki, KTN News.